Mtazamaji wa Matiya TV, ni kualike kwa pamoja tuangazie miaka 5 ya Rais John Pombe Magufuli toka alivyochukua mamlaka ya kuiongoza Tanzania toka mwaka 2015 mpaka 2020. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV. Ngwe ya kwanza miaka 5 toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imefikia tamati. Lakini ameteuliwa tena na chama tawala yaani CCM kuwania nafasi hiyo kipindi cha pili 2020-2025, huku kukiwa na taswira chanya na hasi katika uongozi wake kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, ubunge na udiwani utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambapo atamenyana na wagombea wengine takribani 14. Tangu mwezi Novemba mwaka 2015 katika serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, kumekuwa na mafanikio ambayo yanawapa kifua mbele, ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa miundombinu, barabara, meli, viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, kufanya operesheni ya vyeti feki, kupambana na rushwa, dawa za kulevya na utoaji wa elimu bure, kwa kutaja machache. Hata hivyo, uongozi wake unalaumiwa kuporomoka uhuru wa habari, sekta binafsi, uhuru wa kutoa maoni, kuzuiwa mikutano ya hadhara ya kisiasa kitaifa, kuzorota hali ya usalama wa raia na uhusiano hafifu wa kidiplomasia. Uongozi wake katika kipindi cha miaka 5, Rais Magufuli ameonyesha uthubutu na mabadiliko katika maeneo kadhaa ambayo duru za kisiasa zinabainisha kuwa huenda baadhi ya wapiga kura wapya kati ya milioni 7 wakavutiwa mafanikio aliyoyapata kwa miaka 5. Kiongozi huyo ameonyesha uwezo mkubwa wa kuchukua uamuzi mgumu, ikiwemo kutekeleza mipango iliyokuwa imeshindikana takribani miaka 40. Mojawapo ni kutekeleza mipango iliyopitishwa katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Halmashauri kuu ya TANU ikiwa sasa inaitwa CCM ilipitisha mpango wa kuhamia Dodoma, lakini serikali hiyo haikuweza kutekeleza hadi ilipoondoka madarakani mnamo mwaka 1984 haikukamilisha. Serikali ya awamu ya tatu ya Rais Benjamin William Mkapa ilihamisha Wizara ya Kilimo na Ushirika jijini Dodoma, lakini haikudumu huko, baadaye zilirejeshwa tena jijini Dar es Salaam. Aidha, uamuzi wa kutekeleza mpango wa mradi wa umeme wa bonde la Mto Rufiji nao umetajwa kuwa mafanikio kwa serikali hiyo. Mradi huo umesuasua kwa miaka mingi pamoja na kukumbana na changamoto wana mazingira, lakini rais huyu ameshikilia msimamo wa serikali yake kujenga mradi wa umeme na ndiyo siri ya awamu ya tano. Mosi kabisa, sera viwanda CIDP, yani Sustainable Industrial Development Policy ya mwaka 1996 ilibainishwa kuwa Tanzania hadi mwaka 2015 ilitakiwa kuwa na viwanda vya kati. Sera hiyo ilipitishwa na serikali ya awamu ya tatu ya Rais Benjamin William Mkapa na waziri wa viwanda na biashara wakati huo alikuwa Dr. Abdallah Kigoda. Hata hivyo, sera ya viwanda imepigwa upatu na serikali ya awamu ya tano tangu kuingia madarakani. Serikali imefanya jitihada kuvutia wawekezaji na kusisitiza ujenzi wa viwanda kwa wadau mbalimbali wa uzalishaji, biashara na uchumi. Pia kuanzishwa vitambulisho vya machinga. Mwaka 2003 Profesa Hernando Soto aliyekuwa mshauri wa serikali ya awamu ya tatu ya Rais Benjamin William Mkapa alipendekeza serikali kuanzishwa mpango wa Mkurubita, ambapo aliainisha umuhimu wa kurasimisha biashara zisizo rasmi, mfano mamalishe, saluni, wamachinga na wafanyabiashara wengine wenye mitaji ya chini ya milioni 1. Serikali ya awamu ya tano imetumia mpango huo vizuri na kupata mafanikio kwa usajili vijana wengi waliojihusisha na biashara ya umachinga. Uongozi wake umerasimisha shughuli za umachinga na mamalishe pamoja na wajasiriamali wadogo kwa kutengeneza vitambulisho vya kuwatambua. Kundi hili linatajwa na wataalamu wa uchumi na siasa kwamba limebeba matumaini ya CCM kupata kura za ushindi katika uchaguzi ujao. Tatu, ununuzi wa ndege.
Kwa mujibu wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 imeeleza suala la matengenezo ya viwanja na kufufua shirika la ndege yaani ATCL. Jumla ya ndege 11 zimenunuliwa na mamlaka za Tanzania. Hili ni eneo jingine linalotarajiwa kumwongezea wapiga kura Rais Magufuli wakati wa kampeni. Matarajio ni ndege hizo kuongeza kiwango cha biashara utalii nchini humo pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi. Katika sekta ya afya, mpango wa kuongeza vituo vya kutoa huduma za matibabu ya magonjwa kama vile saratani kwenye hospitali za rufaa pamoja na kanda kama vile ya Ziwa, ambayo kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, kwamba kanda hiyo ina watu wengi na inahitajika kuongezewa huduma za afya ambazo miaka ya nyuma ilikuwa changamoto kubwa. Aidha, taarifa rasmi ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini humo inaonyesha kuwa jumla ya vituo vya afya 200 vimejengwa maeneo mbalimbali chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Hatua hiyo inakusudia kuongeza huduma karibu za afya karibu na wananchi. Serikali ya Tanzania iliingia kwenye mzozo na kampuni ya madini ya Acacia ambayo inamilikiwa na Barrick Gold kuhusiana na mchanga uliokuwa unachukuliwa na kusafirishwa kwenda kuchenjuliwa nje ya nchi, jambo ambalo halikukubalika na mamlaka za nchini Tanzania. Majadiliano yaliongozwa na waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi yaliwezesha kupatikana mwafaka, ambapo pande zote zilionyesha kuridhia makubaliano mapya ya kupata faida zaidi katika sekta ya madini. Uongozi wake Rais Magufuli unasifika sana kulinda rasilimali za nchi. Wanasema mazuri yana kasoro. Yapi madhaifu na changamoto katika serikali ya awamu ya tano? Kuondoa vyeti feki kumetengeneza wimbi kubwa la watu wasio na ajira. Papo hapo, baadhi ya watu wenye vyeti stahiki na wahitimu wa vyuo vikuu kuanzia mwaka 2015 wamekuwa kwenye wakati mgumu kupata ajira serikalini pamoja na sekta binafsi kulazimika kupunguza wafanyakazi kutokana na hali mbaya ya uchumi, na wataalamu wamebainisha kwamba imetokana na mzunguko wa fedha kuwa hafifu. Vyanzo vya habari mbalimbali kwenye mamlaka za Tanzania zimesema kwamba matumaini pekee ya kuzalisha ajira yamebaki kwa viwanda ambavyo ni sehemu ya sera kuu ya serikali ya awamu ya tano, lakini bado matarajio hajakidhi ikizingatiwa. Katika usalama wa raia, matukio yenye kuashiria uhaba wa usalama wa raia na viongozi yameibua wasiwasi miongoni mwa raia nchini Tanzania. Kushambuliwa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu pamoja na matukio mengine yaliyotekelezwa na watu wanaoitwa wasiojulikana, ambapo hadi leo hakuna ripoti rasmi zilizowekwa mbele ya umma. Vilevile kutoweka baadhi ya Watanzania katika mazingira yenye utata, kutekwa, kuibuka kwa dhana ya watu wasiojulikana kutenda maovu na mengine yanayofanana na hayo yamekuwa changamoto katika kipindi cha miaka 5, hali ambayo inaibua wasiwasi miongoni mwa raia kuhusu usalama na mali zao. Katika upande wa demokrasia, vyama vya upinzani vimekutana na wakati mgumu katika kipindi cha miaka 5 ambapo mikutano ya hadhara ya kitaifa ya kisiasa ilipigwa marufuku. Licha ya wanasiasa ambao ni wabunge kuruhusiwa kufanya mikutano katika majimbo yao ya uchaguzi, bado walikumbana na wakati mgumu kupata vibali kutoka jeshi la polisi ama wakipata kunyimwa fursa ya kufanya mikutano hiyo. Aidha, baadhi ya wanasiasa kufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa kulipa faini, hususani kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema, wakiwemo Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko pamoja na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Wakati wanasiasa wa chama tawala CCM wakiwa huru kufanya mikutano, kwa upande wa wanasiasa wa upinzani wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa. Hivyo basi, suala la demokrasia ni eneo ambalo limekuwa changamoto mno. Hali kadhalika, taasisi kadhaa za kiraia zimefungwa ama kunyimwa usajili mpya kutokana na sheria iliyopitishwa kudhibiti na kukagua mapato na matumizi yake au kwa sababu zingine kutokana na uamuzi wa mamlaka ya nchini Tanzania.
Hivi karibuni mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za kibinadamu Onesmo Ngurumwa alitangaza kufungwa shughuli za taasisi hiyo baada ya akaunti zake za benki kusimamishwa na mamlaka za Tanzania, huku Inspector General Polisi Simon Sirro akibainisha kuwa wanachunguza kiasi cha shilingi bilioni 6 za taasisi hiyo ambacho hakijafahamika kitatumika kwa madhumuni gani. Hali hiyo inachangia sintofahamu na kuzifanya shughuli za asasi za kiraia kuwa katika wakati mgumu. Na huku katika upande wa kidiplomasia, mwanzoni mwa mwaka huu wa 2020 serikali ya Marekani ilitoa orodha ya baadhi ya viongozi ambao haruhusiwi kuingia nchini humo, ambapo miongoni mwao alikuwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kitendo cha kuwekewa vikwazo pamoja na mamlaka za Tanzania kulaumiwa kuvunja sheria za haki za kibinadamu ni ishara ya uhusiano mbaya baina ya mataifa hayo. Aidha, matamshi hasi na shutuma yanayotolewa mara kwa mara kwenye majukwaa ya siasa dhidi ya mataifa ya Magharibi ambayo ni wafadhili wakubwa wa miradi ya maendeleo pamoja na bajeti za serikali zinatajwa kujenga taswira hasi ya serikali hiyo, hivyo kukabiliwa na changamoto kubwa ya kurejesha mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Mtazamaji wa Matiya TV, leo kipekee tumeangazia miaka 5 ya Rais Magufuli tangu aingie madarakani awamu ya kwanza mwaka 2015 hadi 2020. Tumeangazia mafanikio, changamoto na siri aliyoitumia kuiongoza kubadilisha Tanzania kwa miaka 5. Asante, endelea kufuatilia Matiya TV kwa habari zaidi. Jina langu ni Yasinta Lesu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.